Kwa hiyo umerudi kama ulivyoenda. Aya, tunakula nini mchana?
Kwani nilivyoondoka nilikuwa na hela mfukoni? Au nilikwambia naenda dukani kununua unga? Au nilikwambia naenda kukopa unga?
Kukopa.
Sasa kwenye kukopa kuna mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Sasa mimi nimekataliwa, na ndio maana nimerudi kama nilivyoenda.
Sawa, tusibishane. Tunakula nini? Maana humu ndani ulivyopaacha papo vile vile, hakujabadilika chochote. Mboga ipo, unga hakuna.
Aha. Sasa hilo ni jukumu langu. Kama nilifeli plan A, huu ni wakati wa kufanya plan B. Sasa wewe koka moto, andika chungu cha ugali. Sawa?
Maana mtoto unasakafa, mchina sio mchina na mkorea sio mkorea.
Mume wangu, sasa hapo cha ajabu nini?
Mama, cha ajabu ni hizo sarakasi zako, sijawahi onaga.
Unajua si tumezoea kuwa au tunatambua kuwa michezo ya sarakasi ni michezo ya namna fulani hivi ambayo huwa inatumika katika mapambano peke yake, lakini kumbe tumekariri vibaya eh? Kumbe michezo ya sarakasi inaweza ikatumika sehemu nyingine yoyote ile.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa michezo ya sarakasi inaweza kutumika sehemu yoyote na hata kwenye mapenzi pia.
Hivyo unavyozunguka zunguka na kuwa sikuelewi. Hebu funguka.
Okay. View up.
Umeipata wapi hiyo video?
Vipi, umeipenda? Na inavutia, si ndio? Sikia basi, kuhusu kuipata hii video.
Vipi? Mbona hujakoka moto? Sawa. Leta sufuria niweke unga.
Sasa si uweke hapo chini.
Wewe, unga upo kwenye mfuko.
Unasemaje? Iweje upewe unga bila mfuko?
Sikia, hii ni plan B. Nimeenda kaleta sufuria niweke unga.
Hii sio kazi yako, ila ambalo ni kazi yako na ambalo unapaswa kulijua kuwa hapa nataka nikaiposti kwanza kidogo, ita trend eh?
Dufu, Nakuomba usiposti hiyo video. Nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa unachohitaji ili uifute hiyo video.
No. Mimi sihitaji fedha. Sawa? Sihitaji fedha.
Unahitaji nini sasa?
Okay. Ambacho nakihitaji mimi mchezo. Nataka tuondoke wa vipi tukacheze michezo ya sarakasi. Wewe unalionaje?
Hapana, mimi siwezi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi mke wa mtu.
Hapo ndo unakuja unakosea. Okay, fine. Basi sawa, nisikupotezee muda wako. Acha mimi niende kwanza nikafanye utaratibu wa kuipost hii video ili watu waenjoy, waone ni jinsi gani sarakasi zinafanyika wote na kwenye mapambano. Okay? Goodbye.
Dufu. Nipo tayari kufanya unachotaka ili usiposti hiyo video.
Hayo ndo maneno. Afu mimi napenda watoto kama nyinyi wenye maamuzi ya busara. Sikia. Poteze time, sawa? Oe. Tuondoke basi. Au nikaposti?
Rafiki yangu, kiukweli mimi Dufu nampenda sana. Yaani mpaka nashindwa kuelezea upendo wangu juu yake.
Hongera, nadhani humjui Dufu vizuri. Dufu ana pepo la ngono na 80% ametembea na wasichana wengi sana hapa mtaani, wa rika tofauti tofauti, na akikutaka lazima akupate, na ndio maana anajiita mzee wa Plan B.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hadi mimi pia kanipata kwa plan B?
Hilo ndo jibu. Hivi wewe kipindi anakutongoza si alikwambia kuwa atakununulia iPhone macho matatu? Isitoshe yeye anatumia Tecno ambao kamera yake hata haipigi picha vizuri. Wewe uogopi? Yaani unamwacha mwanaume ambao anakuhudumia kisa ya yule?
Unajua siku zote mmea mzuri humea na kustawi katika ardhi yenye rutuba, nikimaanisha kuwa katika ardhi yenye mbolea. Na wewe ni kama mmea kwangu na mimi ndiyo mbolea yako. So nahitaji unipe nafasi, nafasi ambayo itanifanya nikunawirishe na nikustawishe katika ardhi hiyo nikiwa kama mbolea.
Maneno yako ni matamu sana. Nashindwa hata nikujibu nini, maana nishakuwa mgonjwa na wewe ndio hivyo. Kiufupi nimekubali.
Amazing, wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo, na kwa majibu yako mazuri ni kuahidi kuwa nitakununulia iPhone ya macho matatu. Hiyo ni kama zawadi kwa ajili yako.
Kweli nitafurahi sana ukininunulia.
Aha. Hilo ni swala dogo sana kwangu, yani ni kitu kidogo ama sio issue, yani kiufupi, yani kama unakunywa maji na kutema tu,
Haya sawa, nitafurahi.
au sio? Sasa tuondoke basi.
Hiyo ndio imenifungua masikio. Sasa basi, ninavyotoka hapa, nitakapokutana na Dufu popote pale ataniambia hiyo simu alioniahidi iko wapi. Ngoja niende.
Unajua nini? Kisela ungenipanga kwa mimi mchiziboti unihitaji. Ushapata mtu mwingine ili mimi siendelee kutoa samba zangu. Dakika za mwisho umebunda tu. Nasanuka mchezo wa mwisho kabisa.
Sawa, naomba unisamehe kwa leo, sipo kwenye mudi, kwa hiyo naomba uniache niende. Nitakutafuta siku nyingine ili tuongee vizuri, sawa?
Ah, baridi ambayo tembea. Chizi alogi kuwa chizi.
Pacha, najikuta ni mwenye kuidhulumu nafsi yangu sana juu ya hilo, najua, na hii yote ni kwa sababu yako, na nashindwa nianzie wapi kwenye hili.
Anzia hapo hapo.
Ni kweli mimi nimetokea kukupenda sana, maana wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kuvutiwa na wewe kwa kiasi kikubwa, Na pia ni mwanamke ambaye wa pekee sana. Unajua pacha, wewe ni mzuri sana eh? Yeah, wewe ni mzuri sana na katika mtaa huu sisi sijaona kopi yako. Na darubini yangu imepiga imepiga imepiga, ilipopiga ikalenzi, ilipolenzi ikafopi ikatia focus kuna kule, si unajua bado wale, lakini kwenye focus yangu bado ulitokea, si unajua. Kwa ni mwanamke ambaye nakupenda, nakupenda sana.
Koma wewe. Tena ishia hapo hapo. Yaani umemtongoza rafiki yangu Eva, bado tena unataka kutoka na mimi, si ndio? Tena popote utakaponiona nione kama dada yako. Mjinga wewe.
Pacha, utakuwa mimi umeelewa vibaya. Ah, of course Eva ni mtu wangu wa karibu sana, ila sio kama jinsi ambavyo unafikiria. Eva mimi ni kama rafiki yangu tu.